Sasa hivi umetamalaki kila kona, na mpaka serikali yetu imegutuka na hili. Zamani tulikuwa tunaenda tu kwa taratibu taratibu, lakini sasa hivi ni linaangaliwa tena kwa jicho la tatu, mpaka serikali yenyewe imeona kuna hilo tatizo lipo, sababu zamani ilikuwa linachanganywa na kimila. Mila zingine zinaruhusu hiki, tunasema hili ni swala la kimila, nendeni mkaongee kimila, lakini sasa hivi imeonekana sio mila tena, ni unyanyasaji ambao ukifumbiwa macho tutakuwa na taifa ambalo ni la wakatili. Kizazi kinachokuja kitarithi ukatili, wote tutakuwa wakatili. Na nimefurahi na niwapongeze tena waratibu kwa sababu hiki kikao hakina watu wengi sana, lakini kina flavor nyingi. Yaani karibuni tumechukua kila sehemu ya wahudumu ambao wanashughulikia masuala haya ya ukatili wa jinsia kwa njia moja au nyingine, tunapambana nazo. Kuna polisi hapa ambao wadawati, kuna wanasheria ambao na wenyewe ndio wanaziangalia sheria zetu. Polisi akishamaliza lazima akakumbane na mtu wa sheria. Kuna wauguzi ambao kwa kweli tunaita hao wote ni wadau wetu, kwa sababu sisi tukitoa yetu ya kipolisi lazima tumpelekee muuguzi naye akaone huko ni sehemu gani. Yaani lazima atakutana na huyu mnasema nani?
Manusura.
Manusura, lazima akutane naye. Kuna watendaji ambao ndio wao wanaishi kabisa na jamii kule chini. Yaani ukiuliza jamii ya huko ambako ndiko manyanyaso hayo yanatokea sana, na inatokea mahali kwamba hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini. Kwa hiyo huu mchanganyiko huu kwa kweli ungekuwa mziki tungesema bongo flavor. Unaleta mnyororo mzuri wa huduma ambao usipokatika huyu manusura atapata huduma zote kwa wakati stahiki mpaka haki yake ya mwisho ambayo inaishia huko mahakamani. Lakini inategemea sisi hapa kila mmoja akisimama katika nafasi yake. Lakini lazima tukubali kwamba sio wote wa fani zetu wenye kuwa na uelewa wa utendaji kazi wa hiki ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo uwepo wetu sisi hapa na uchukuaji wa haya mafunzo utasaidia sana kwenda kuwaelewesha na wenzetu katika idara zetu kwamba akitaka kufanya hivi unaambia hapana. Kwa sababu mfano sisi polisi zamani ilikuwa mama akienda kulalamika nimepigwa na mume wangu, ataulizwa ulifanya nini? Ah, chakula tu kilichelewa kidogo. Unaona mwanamke wewe mshughulikie mume wako. Kwa maana hiyo ni kwamba umekiuka mambo ya mila. Sasa hapa sisi, wewe nenda tu nyumbani, hilo ni swala la kifamilia, mkaliongelee. Tulikuwa tunaangalia kama ni swala la kifamilia, lakini leo tuliopita kwenye madawati na tuliopita hii mafunzo kama haya, wenzetu tunawaambia jamani, hili sasa sio swala la kifamilia. Kipigo ni kosa la jinai, lugha ya matusi ni kosa la jinai, kutelekeza familia ni kosa la jinai. Sio tena kusema baba si anaenda kuhangaika akikosa afanye nini, au mama ameenda kuhangaika akikosa afanye nini. Hapana, ni swala la unyanyasaji. Kwa hiyo tunalichukulia katika ngazi kisheria, hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo na imani kabisa kabisa haya mafunzo tunayoyapata hapa, hatuja kupoteza muda hapa. Yaani kwa kweli tutapata kitu ambacho kitatuongezea kitu katika kufanya kazi kwetu. Mimi nirudie tena kuwapongeza sana sana waendeshaji wa mradi huu, na ikiwezekana kama mlivyosema iendelee Dar es Salaam, ikiwezekana na Tanzania nzima, kwa sababu haya yote ni matatizo ya katika nchi nzima. Ila kama walivyosema, wataendaje? Yaani step yao ni sisi. Mradi ukienda vizuri, basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ninategemea kabisa, hatuko hapa kumwangusha mnani wetu, mratibu wetu wa huu mradi. Tuko hapa katika kuendeleza, na mwisho wa siku wanasema tuangalie mema mengi yajayo kuliko mabaya. Kwa hiyo nawashukuru, tutakuwa wote pamoja. Asante sana na msichoke.